Kuna mwanamke mwingine hapa Githunguri. Unajua ukifika menopause, kuna sheria tutapeleka parliament. Ukifika menopause hufai kuwa kiongozi. Wamuchomba kitu inamsumbua na ashafika menopause. Sasa anatafuta mahali nyege inakuja na hakuna. Wamuchomba, tafadhali wachana na Gachagua. Hadi Gachagua alinyimwa project pale Northeastern na ndio maana anatuzu viongozi. Gachagua alisema kitu yenye inafaa. Hata huyo kiongozi mwenye ametoka DCP leo, huyu amelipwa na Duale, alipeana press statement yake Nairobi, angeenda akapeana statement Mandera, tuone huko jua ikipiga kamera ianguke pande hiyo ama upepo. Nyinyi mnashinda hapa Nairobi, Nairobi, Nairobi. Kwanza hoteli zenye mnasomea, mmekataa kwenda kusomea pale Amadi, hizo hospitali ziko hapa Eastleigh. It's high time Wamuchomba you come out na useme chenye Gachagua alikula yako ama chenye Ruto alikulipa. Kama umekuwa bibi ya pili wa Ruto, utuambie. Unaongea sana kuliko Rachel Ruto. Umekuwa kigeugeu, shetani mkubwa.
Saitan.
Watu wa Githunguri, hata msingoje 2027. Huyo mama inafaa akipatikana kwa ground, mnamtoa siaka. Aenda patikane huko kwa Sugoi huko. Juu kila saa akiamuka ni Gachagua. Wamuchomba, Gachagua si bwana yako. Bwana yako alikuwa Kamotho.
Nguvu za kiume zikaisha.
Hey, ukakula kampuni yake ya media, ukakula ukakunywa hata paka pombe. Ni kama ile pombe ya Kamotho alikuwa anafunga ibada iko kwa akili. Wacha tukuachie leo. Wanabunge oi.
Maradufu kwanza, maradufu. Sababu huyu mwanamke ile hii joto imemkimbiza left right center, yeye hata sijui kama anaelewa kupayuka kupayuka
Mwili na, kwa Kiswahili mwili na chechema.
Yeye mpaka sasa inafanya kazi everywhere. Yaani huyu mwanamke sijui kichwa imeruka. So wewe Wamuchomba jiheshimu. Na nilikuambia tutakabiliana na wewe. Na namba one nakuambia na nakuambia saa hii peupe. Githurai usijaribu kukanyaga. Wewe ni msaliti ule mbaya sana. Wewe ulisaliti bwana yako. Sasa tena umeanza kusaliti mlima.
Wakenya.
Umesaliti mpaka huyu jamaa wa pale kwa mandizi. Umefanyiwa ile kitu, Matiang'i amefanyiwa ile kitu.
Matiang'i. Amesaliti mpaka Babu Owino hadi Kenya 1.
Sasa Babu Owino, we.
Kenya tu sasa kwa Kenya tu.
Sasa we kwa sababu umechanganyikiwa hata ujui pahali huko, we endelea kuchanganyikiwa, lakini wacha kutaja majina za viongozi wale tunapenda kama watu wa mlima. Unawataja kwa hiyo mdomo zako na vitu za upuzi. So mwanaume wote anaweza jitolea perform hapo, perform. Tutolee huyo mtu kwanza anyamaze kidogo, azime. Anapayuka sana. Anapayuka sana. Na si hapo ni si mambo ni one time.
One time.
Si huyu rais tuko naye lazima asonge.